Dada Amina, karibu sana.
Asante sana madam.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma ila nimetokea Mbagala.
Okay.
Nimewasikia kupitia Facebook.
Okay.
Yes.
We mwenyewe.
Ya mimi mwenyewe kwa sababu pale nyumbani nina dada yangu.
Okay.
Mimi nilikuwepo chuo, fani yangu mimi ni ususi.
Okay.
Nilivyotoka chuo nikafikia pale nyumbani. So nimefika
Ah, kwa hiyo umetoka kusomea mambo ya ususi.
ya fani yangu ndio hiyo.
Umemaliza.
Nimemaliza sasa ndo naingia mtaani.
Ndio unaingia mtaani.
Ehe, sasa kuingia mtaani ndo na sasa naumiza kichwa naanzia wapi?
Naanzaje?
Huna hela ndo umetoka hivi umeingia mtaani, bado watu hawajakujua. Kwa nilivyofika nikawa nimeongea na dadangu nikamwambia mimi ndo kama hivyo nimeshatoka chuo, so naanzia wapi? Yeye huwaga anafuatilia sana na nilia zako clip zako nazopost.
Clip zangu mimi eh?
Ndio.
Oh, wow. Anaitwa dada nani?
Anafuatilia, anaitwa Daisha.
Daisha umetisha sana. Maana lazima aone video yako.
Sawa. Anafuatilia sana, so akawa ameniambia kuna Wadada Center. Nikamwambia unaaminije? Kwa sababu yani
Ya kuamini imerudi tena. Jamani.
nikamwambia unaaminije? Akamwambia huyu dada yani yeye huwaga anaingiaga live anaongea, anambia kwamba naye mwenyewe ametoka kwa ajili ya kazi za ndani.
Okay.
Nikasema ya kweli kweli hayo, kwanza tufanyaje tu stop, tuendelee kutafuta sehemu nyingine. Ndio tukawa tumetafuta tumetafuta, nikamwambia bwana nigee namba. Ndio nikawa nimechukua namba zenu kupiga, nikapokelewa, nikawa nimeelezea nani langu mnapatikana wapi, nikawa nimeelekeza. Kwa hivyo nikawa nimekuja.
Ndio umekuja.
Ndio
Kwa hiyo wewe malengo yako ni nini?
malengo yangu mimi ni kufanya kazi kwa bidii, kupata fedha, then niweze kupata frame, niweze kuendeleza fani yangu.
Fani yako.
Ndio
Okay, kwa hiyo unatafuta kiasi gani kwa ajili ya kuanzaje? Yani fani yako unaanza vipi?
milioni 1 kwa sababu nikiangalia nikianza na frame sio siwezi kuchukua sana, laki ngapi zinaweza zikatumika. Naweza nikaipiga hesabu kwa mwaka, sijapiga bado.
Hujapiga muda wote. Umesoma chuo muda gani?
Madam, inategemea na sehemu ulipopata.
Okay, ni chuo kabisa au ni saluni kwa mtu ulikuwa unajifunza?
Ni chuo kabisa kama unakifahamu Lisa College.
Okay.
Yes, ndio nimechukulia hapo fani.
Okay.
Kwa wakati natoka hapo kwanza nikajifunza kusuka, makeup japo sija
Ukajifunza nini na nini? Hujakuwa mtaalamu wa makeup.
Kwa hivyo nikasema hamna shida, inabidi sasa nifanyeje, nije hapa niweze kupata kazi, niweze kujiendeleza.
Okay. Haujachelewa. Hujachelewa kwa sababu umekuja kazini.
Ndio.
Muda huu, kipindi hichi chote cha mkataba wako wa kwanza, make sure unafanya plan yako ya biashara. Kujua kwamba okay, frame yako itakuwa wapi na huko frame zina range shilingi ngapi. Lakini pia kule ndani unahitaji, kumbuka saluni zinahitaji viti vizuri. Naona saluni za kisasa zinazovutia wanaweka viti fulani vizuri, kuna dryer nini, vioo vizuri, vile vyote. Usiwe na haraka kabisa. Yaani hiyo ni stage nzuri ya biashara.
Ndio.
Yaani party ni sehemu ya kuandaa biashara yako. Ni muhimu kujua hivyo vitu vyote. Ukishaweka kwenye plani, then unajua sasa unahitaji kiasi gani cha kuanzisha hiyo biashara, ili ikupe nafasi pia ya kujua, usiwe na haraka sana kama unavyosema nahitaji kama milioni, alafu yani bado hauko kama 600,000 zinaweza kuishia wapi? Unaweza kukuta tu hiyo ndio hela ya frame, au unaweza kukuta tu yale madawa wewe unayangalia tu hapa unaona ni rahisi, lakini ukienda kufanya shopping madawa ya milioni 1 yani yako tu hapo kwenye kishelfu kidogo, sijui unanielewa? Kwa hiyo ni vizuri sana kupiga mahesabu yako vizuri, ili unaposema unatafuta huo mtaji, kama hivi umeamua kuja hapa, kama nilivyosema, kazi hizi kwa mtu ambaye anatafuta mtaji mkubwa sana. Kwa mtu ambaye anatafuta mitaji mikubwa niliyomsikia, ukisikiliza video zetu utaona anasema milioni 5. Na ni hela ambayo inapatikana milioni 5 kwa wadada ambao wanakuja labda kwenye level za smart, sisemi hata traditional party, lakini unahitaji muda ili uweze kupata milioni 5. Unahitaji kufanya kazi labda miaka mingapi? Miaka 5. Mitano, mitano. Ukifanya mitano unapata hiyo hela, unapata hiyo hela vizuri. Lakini kwa watu wa smart na professional miaka inashuka. Unakuta anafanya kazi labda miaka 2, 3, Kwa sababu hapa mishahara ipo mpaka 500,000. Kwa mtu ambaye ana ule uwezo wa kufanya hizi kazi za 500,000, muda unazidi kushuka.
Mm.
Kwa anafanya kazi labda mwaka ameshapata, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo sasa ni vizuri ukawa unajua unahitaji kiasi gani ili uweze kujua kazini unatakiwa ukae muda gani ili uweze kupata hiyo hela. Na pia itakupatia motivation ya kusave.
Mm.
Ukiwa huna plani ni rahisi kitu kikipita, karanga unazo, mtumba unao. Kila siku wewe unataka kwenda Karume, kila siku unataka kwenda Kariakoo. Lakini ukiwa umepanga kabisa, unajua nahitaji kiasi hiki kwa ajili ya biashara, yani hela yako utaificha. Utaificha, yani hautaitumia tumia ovyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Inafaa ukiwa tayari ndani ya kazi ukawaza hivyo kwamba kwa sasa hivi nina kazi tayari, kwa sababu kuna muda unaweza ukasema nahitaji kiasi fulani, alafu una nanili, yani una
Una nini? Kwa mfano wakati unasoma ulikuwa ni muda mzuri pia wa kufanya hivyo. Si ulikuwa huko chuo unasoma mambo ya saluni na muda mwingi ulikuwa, kwa sababu sasa hivi unaenda kazini, kumbuka utakaa kazini huku kwenye kazi zetu unakaa.
mm, mm, ndio.
Lakini wakati unasoma nafikiri ulikuwa hukai, ulikuwa unakaa huko huko.
Yes, tulikuwa tunakaa hostel.
Mlikuwa mnakaa hostel.
Yes.
Lakini pia kule mlikuwa watu wa taaluma hiyo hiyo. Yaani unakuta huyu ana ujuzi zaidi, huyu ana ujuzi zaidi, hata mwenye chuo kama mtu ambaye anafundisha wale walimu labda wanajua, wana uzoefu.
Mm, mm,
Kwa hiyo ni rahisi unapofanya utafiti wako kupata majibu kutoka kwa watu sahihi.
mm.
Kwa sababu mimi ukiniuliza saluni sio fani yangu, siwezi kujua. Si unanielewa?
Kwa sababu nimesema 1,000,000. Kuna wakati tunafundishwa tuliambiwa inabidi uwe na kiasi fulani cha kuanzia, kwa sababu ni muendelezo, sio kwamba unaishia hapo. Kwa hiyo ili uanze, kama unataka kuanza kidogo, inabidi ufanyeje? Uanze na mtaji kiasi fulani. Kwa hiyo inahitajika kiasi fulani, ndio sasa wewe unapiga hesabu.
Kwanza wewe kiasi fulani anajua frame utaweka wapi? Yaani mtu hawezi kuambia inabidi uwe na kiasi fulani, ila wewe unatakiwa yani ujue kabisa kwamba mfano mimi biashara yangu nitaifanyia labda kwetu wapi?
Mm,
Mbagala. Frame za Mbagala na frame za Manzese na frame za Tabata za Sinza, Kinyerezi tofauti bei zake.
mm, tofauti.
Kwa hiyo unakuta mwingine anayekupigia hesabu labda yuko Sinza, frame zake bei ziko juu, lakini wewe uko kule Pugu Mbagala, frame zake ziko chini.
Mm, juu.
Kwa hiyo unajikuta wewe kiasi chako unachohitaji sio kikubwa, yani sio kama kile ambacho anataja.
Mm,
Ndio yeye, ndio uzuri, ndio maana nikasema hii pia ni pati ya sehemu ya biashara. Yaani kitendo kile cha wakati unachakata ule mchakato wa kujua nahitaji kiasi gani pia ni sehemu nzuri na sahihi kabisa katika kujifunza biashara, ili ujue kuna kitu cha kuanzia na anavyoanza nani dada nani Irene ni tofauti na atakavyoanza dada Lightness ni tofauti na yule. Kwa hiyo wote mko chuo kimoja, lakini kila mtu anatafuta mtaji wake kulingana na mazingira yake na aina ya wateja wake.
mm.
Kuna mwingine kuosha nywele tu huko alipo ni 20,000. Wewe kwako kuosha nywele itakuwa 2,000.
3,000.
Umeona sasa? Au 1,000.
Hapana, 1,000.
Ehe. Lakini tunatoa mfano.
Ah, okay, sawa.
Tunatoa mfano. Yaani hapa
Na buku hapa tu mabuku naomba nisuke za buku.
hata za buku.
Kuna sasa au msuka sio msuke eti tano. Anataka msuke apendeze.
Unaona sasa? Kwa hiyo unakuta yani, Amina, kwa kifupi nataka tu upate mawazo kwamba mtaji wa biashara husemi tu unahitaji kama kuna kazi pia unatakiwa ufanye.
Yeah.
Na usiogope kuifanya kwa sababu ndio mwanzo wa kuimiliki biashara.
Sawa, ndio.
Sawa? Yeah. Kwa hiyo hiyo nafikiri utafanya wakati uko kazini, huwezi kushindwa. Kwa sababu kwenye kazi zetu hizi kuna hofu.
Sawa,
Hofu zako usitumie tu kwenda kupoteza muda. Tumia hofu zako kwa ajili ya kufanya utafiti wa biashara unayotaka kufanya baada ya kumaliza shughuli hizi za nani. Ndio?
sawa, asante.
Yeah.